Pia hapa hapa tumekutana na partner wake, mtu wake wa karibu sana ambaye wanafanya kazi nyingi sana. Alikuwa akifanya kazi nyingi sana na Mandojo. Hapa nipo na DOMOKAYA, msanii pia naye ambaye amefanya kazi nyingi. Ni marafiki wake wa karibu, kwa hiyo hebu tusikie sasa mengi kutoka kwa mtu wake wa karibu. Habari mzee?
Habari mbaya.
Pole kwanza kwa jambo hili zito la msiba.
Asante, pole na wewe pia, pole kwa tasnia nzima, pole Tanzania. Tumepoteza nguli, tumepoteza beacon ya Bongo Flava. Pole Afrika, pole familia yake sana, pole mke wake, toto zake. Mimi nimepoteza rafiki, brother, nimepoteza crewmate.
Hebu tupe kidogo, wewe ni rafiki wake wa karibu, pengine ilikuwaje wakati mnazungumza labda mpaka umauti unamfika?
Unajua mimi sina cha kuongea sana kwa sababu mimi nilipitiliza nikaenda Dar es Salaam. Wakati tunatoka safari tulikuwa Babati. So familia yake iko hapa. So tulimdrop hapa, tukaagana vizuri sana. Nakumbuka nimembebea na begi, nikashuka, nikampa, akapanda bajaji akiwa anaenda kwa familia yake, kwa mke wake. So tutaonana ukija Dar, poa. Tukapanga mengi tu wakati tuko kwenye hiyo tour hiyo, kwenye hiyo basi. So hii ni kama tu siku 5 6, yani kama wiki moja tuseme hivi vitu vimetokea, tunakuja kupata taarifa jana. Unaona? Simu zikawa nyingi, lakini baadaye nikapata taarifa ya uthibitisho kutoka kwa mdogo wake Chacha Yohana, ndo nikajua sasa ni ukweli. Sababu hata nilipopata taarifa kila mtu alikuwa anapata taarifa hizo hizo. Kila mtu analeta lake, huwezi kujua mpaka usikie kutoka kwenye familia wenyewe. Kwa hiyo nilipopata simu ya Chacha nikathibitisha, na mimi ndo nikaweza kuposti. Na nadhani baada ya mimi kuposti, nadhani kila mtu ndo alithibitisha. Maana nilimpigia kwanza katibu wa Umoja wa Wasanii Tanzania Tuma Sogidogi kumwambia au kumpa taarifa hizi mbaya. Baada ya hapo nilikuja nikaongea na brother yake mkubwa ambaye naye alikuwa anatokea Mtwara. Sasa tumekubaliana tu tukutane huko. Kwa hiyo sina ya kuongea zaidi ambacho nategemea kitakachopangwa hapa na familia itakapokaa chini, then tunaweza tukasema chochote au mimi naweza nikaongea chochote, lakini kwa sasa ni hayo tu.
Pengine labda neno kwa Watanzania.
Pole tu sote, tumuombee Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, apumzike kwa amani, muangazie mwanga wa milele. Rest in peace King. Rest in peace Dojo. Tuendelee kumwombea sababu ni mapema bado hata hatujampumzisha. So tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu ampunguze makosa yake, ampe kauli thabiti.
Asante sana, pole sana.
Asante sana.